Na mtazamaji wa Congo TV, na leo niko na Mwinyi, wengi wanapenda kumuita Batco, mtaalamu kutoka Kariakoo. Siku ya jana kulikuwa na uchaguzi wa wazazi Kariakoo, hapo kata Kariakoo ambapo ulifanyika. Tunataka tukafahamu Mwinyi alikuwa naye kama mgombea, tukafahamu sasa matokeo yalikuwaje, utaratibu wa kupiga kura ulikuwaje, changamoto ilikuwa nini na mshindi alipatikanaje. Bwana Batgo Mwinyi, habari ya kwako?
Mzima baba.
Mimi niko poa, sijui wewe.
Swali, mambo yanasemaje?
Mwenyezi Mungu anasaidia.
Niambie ndugu yangu, kwema?
Mimi namshukuru Mungu. Mwinyi, siku ya jana uchaguzi ulifanyika wa wazazi. Wengi walikuwa wanausubiria kwa hamu, wengi wanatamani kusikia kutoka kwako kipi kilifanyika, na uchaguzi ulikuwaje, mshindi alipatikanaje na changamoto zilikuwa wapi?
Jana tulifanya uchaguzi wetu wa kata Kariakoo ya jumuiya ya wazazi ya kujaza nafasi iliyoachwa wazi na marehemu mwenyekiti wetu mzee Mahamudu. Uchaguzi ulifanyika, tulikuwa wagombea watano tuliochukua fomu kama kanuni ilivyoelekeza, majina mawili yalikatwa, tukarudi majina matatu, tukafanya uchaguzi jana.
Alirudi nani na nani na nani?
Alirudi kuna mtu anaitwa Muhindi, simfahamu jina hadi nikimuona. Alafu Damisa
Mr. Cha Urembo
Urembo na mimi mwenyewe Mwinyi.
Na Mwinyi. Sasa wengi wangependa kufahamu mshindi alitoka nani?
Jana hakuna mshindi, wote sisi washindi. Unajua CCM mno katika kura zetu za ndani au katika chaguzi zetu za ndani huwa tunakuwa ndio tuna makundi, lakini baada ya uchaguzi kufanyika anakuwa shampata mtu, tunavunja makundi yetu na wote tunakuwa ni washindi, kwa sababu hatujapambana chama kingine, uchaguzi wa ndani. Kwa hiyo aliopata bahati ya kupata nafasi ya kuongoza alikuwa Damisa cha Urembo, ameshinda, nampongeza kwenda kuiongoza jumuiya yetu ya wazazi kata ya Kariakoo.
Kwa kutazama uchaguzi wa siku ya jana kama mgombea, changamoto kubwa ilikuwa wapi? Kuna changamoto yoyote labda ilitokea?
Changamoto hamna, labda upotaji nini taarifa, upokeaji wa taarifa. Tumpata taarifa juzi usiku kama saa 2 kuwa kesho tuna uchaguzi, yani kwa jana, juzi kwa jana. Kwa hiyo unajua tena, na kwa sababu oda imekuja kutoka juu wilayani, kwa hiyo na sisi sehemu tuna tabia moja, huwa tunatii maagizo ya viongozi wetu, basi tukakubali kuingia mchezoni tukaenda kufanya uchaguzi. Kwa hiyo ilikuwa buba, tunaweza tukasema
Hakuna uchaguzi ambao unakosa changamoto kubwa, tunafahamu. Na nyie kama CCM na mmesema mnaweza mkazipitia changamoto zote zile ambazo zinawakabili. Tufahamu labda mpaka kumpata mshindi kulikuwa na kura ngapi alizozipata, na wewe ulikuwa na kura ngapi pamoja na Mwinde alikuwa na kura ngapi, ili mradi mtu aweze kufahamu uchaguzi ulikuwa na joto kiasi gani.
Changamoto za uchaguzi wa jana kama chaguzi inavyokuwa au vipi na alafu mgombea mwenzangu nilioshindana naye tuseme sera zetu zilifanana, ndio maana hata kula tulikuwa naomba pamoja au vipi. Kwa hiyo tuseme mimi sikuiona changamoto yoyote isipokuwa tu uamuzi wa wapiga kura. Kuna baadhi waliotoka, kwanza nikipongeze wilaya. Wilaya imefanya kazi kubwa sana na kweli sasa inafuatilia. Unajua unaweza kuona unafanya mambo huku chini huku ukaona uonekani, kumbe wilaya inaona. Kuna fujo nyingi sasa zilitumika, zilifanyika kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo wilaya ikajilizisha kweli, ikatupima katika viwango kuwa tunastahili kurudi. Kwanza ile kurudi kwa jina tu, moja ya nafasi ya heshima sana kwa unaweza kuongoza wilaya, imekupimeni, naweza kuwa mnaweza kuiongoza katika Kariakoo. Hilo moja ya fanikio kukubalika na viongozi wako wa juu. Alafu huku inakuja kwa wananchi. Wananchi kuna changamoto nyingi zinakuwepo. Wananchi unajua kuna kula huwa zinapigwa, zinaweza kupigwa kula za chuki, zinaweza kupigwa kula za namna gani, lakini yote kwa yote tuseme kula zilipigwa kama zilistahili kupigwa. Ningepata mimi ilikuwa sawa, kwa sababu wapiga kula ndio wale wale, tunajuana. Lakini naona mwenzangu alistahili zaidi kutokana na ukumbi mzima wa kina mama walikuwa wengi, afu wakati wa kina mama, afu uongozi ujue ni zamana. Na uongozi ni Mungu ndo anautoa. Uwezi jua labda nilikuwa sina baraka na uongozi ule kama ningeupata, kwa sababu nilikuwa naomba heri. Alafu najua majukumu. Unapokupata jukumu zito kama ile mwenyekiti, inabidi uache shughuli ufanye kazi. Kata yetu si ya Kariakoo iko chini sana, hasa jumuiya ya wazazi.
Kushinda kata nyingi sana. Kwa hiyo kuna challenge sasa hivi na kuna amsha inatakiwa kubwa sana kuiibua kata yetu ya Kariakoo ili jumuiya ya wazazi ionekane ipo na inafanya kazi na inakisaidia chama na kuisaidia chama kata, wilaya na taifa, na hasa kumsapoti mwenyekiti wetu wa chama Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo jukumu kubwa lilokuwepo sasa hivi ni kuhamasisha chama. Changamoto naweza kusema hakuna, sababu uchaguzi ulikuwa huru na haki, wapiga kura wajumbe ndio walivyoamua. Kwa hiyo nayapongeza na kubali na kupokea matokeo yale. Sina kinyongo, nimekubali, nimemsupport, ndio maana hata nimeandika kwenye nini yangu, kwenye akaunti yangu nimempongeza, nimekubali matokeo pale pale jana uchaguzi ulivyoisha nilimpongeza. Kwa sababu naamini kabisa chama kiko sehemu salama, uongozi wangu wa wazazi kata Kariakoo uko salama. Hamisa ni mchapakazi na ni kiongozi vile vile na ni kiongozi wa jukwaa la wanawake. Kwa hiyo atatumia uzoefu wake wa kazi na umaarufu wake katika kata ya Kariakoo kuweza kukinyanyua chama chetu cha hasa jumuiya ya wazazi kata ya Kariakoo kuwa juu zaidi. Ni mpambanaji na ni mzawa au mwenye Kariakoo yake hasa. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimelizika, nampongeza, kongole sana, hakuna kushindwa, nitamsupport, niko naye bega kwa bega. CCM yetu wote, CCM hakuna mshindo, wote washindi.
Bwana, mimi Mwinyi nikushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Asante sana.